Kulingana na Wetangula, kitumbua hakijaingia mchanga, huku akijizatiti kupambana kufa kupona ili kunyakua tena kiti chake cha useneta katika kaunti ya Bungoma.
Sheria iko na wapende wasipende, Wetangula atakuwa kwa ballot paper on 19th of December. Wale wanafikiri ile kwa Kiingereza tunasema they are embracing the hyena syndrome of thinking the hand will fall off. Yale anafikiri Wetangula atakuweko, yeye ndiye atapita. Tumwambie ng'o.
Na huku kinara huyo wa chama cha Simba akijitia shime kuwa sheria itamnusuru kutoka kwa dhulma anazopitia, anaonekana pia kuwalaumu watu fulani kutoka jamii ya Waluhya ambao anasema wameshirikiana na watu wa nje kumwangamiza kisiasa na pia kulenga muungano wao wa CORD.
Na wale ambao ni vibaraka wa wale ambao wanataka kutunyanyasa leo wajue hawa viongozi wamekuja hapa, it's not for show, it's not for showbiz, it's not a parade. This is an altruism that has come. This is the reality of the day.
Wetangula pamoja na wanakod wengine wameendelea kuharamisha uamuzi wa Jaji Francis Gikonyo uliobatilisha uchaguzi wake huku wakisema haikuzingatia sheria.
It's a political judgment. It's not a legal judgment. It has got no basis in law whatsoever.
This is a move that was well designed, and you want to condemn this activity, and you want Honorable Wetangula to be allowed to be on the ballot.
Kufuatia agizo la Jaji Gikonyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameamuru polisi wachunguze madai hayo ya ufisadi dhidi ya Wetangula.
I cannot prosecute without an investigation file. All those who have handled criminal cases know that I must have a file with statements of witnesses, with exhibits, and to be a basis for me to decide whether there is sufficient evidence to prosecute or not.
Haijulikani uchunguzi huo wa madai ya kuzunguka mbuyu dhidi ya Wetangula utachukua muda kiasi gani. Kesi ya kupinga uchaguzi wa Wetangula uliwasilishwa mahakamani na Musikari Kombo wa chama cha New Ford Kenya ambaye sasa amepewa idhini ya kuwania tena kiti hicho. Na huku cheche za kisiasa zikishamiri, tume ya uchaguzi na mipaka nchini imetangaza tarehe ya uchaguzi mdogo wa kaunti ya Bungoma kuwa tarehe 19 mwezi Disemba mwaka huu. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe.